Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahibatu al-akarim, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wassalatu wassalam ala rasulillahi habibuna Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kalamullahi wa khairu huda huda nabiyuna Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin fi ad-dini bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nari a'adhana Allahu minni wa iyyakum min dhalik. Atukuke Allah azza wa jalla, Mola wetu mtukufu ambaye sifa zake ni nyingi tena kamili. Tumekutana tena katika kipindi chetu ambacho Tumuombe Mola Wetu Allah azza wa jalla ndiyo jina lake. Katika sehemu ya kwanza ya kipindi chetu, kabla ya kuitaja aya ambayo itakuwa katika kimvuli cha darsa letu, Allah azza wa jalla aliposema katika suratu Al-Baqara aya 186 kwamba wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Hii aya katika kipindi kilichopita tukawa tumesema maana yake na tukataja miongoni mwa sababu ya hii aya kushuka pindi ambapo masahaba walimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, aina rabbuna, ewe Mtume wa Allah, Allah yuko wapi? Mola wetu Allah yupo wapi? Tueleze. Hii aya ikashuka, Allah akieleza kwamba watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi Allah, basi waambia kwamba nipo karibu. Tukasema sharti mbili ambazo Allah amezitaja katika hii aya. Kwanza kabisa, falyastajibu li, tuitikie wito wa Allah azza wa jalla. Sharti la pili, walyuminu bi, na tumwamini Allah azza wa jalla, la'allahum yarshudun. Kwa hivyo kwa leo tunaendelea pale ambapo tuliposimamia na kuishia. Takumbuka tulitaja fadhila miongoni mwa fadhila za ad-dua. Tukataja fadhila ya kwanza ya kwamba Allah azza wa jalla ameweka uhusiano wa kumuomba pamoja na ukaribu wake, fadhila kubwa sana. Fadhila nyingine katika fadhila za dua vile vile ni kwamba katika ibada ya dua utapata idhami maarifati, kujua utukufu wa Allah azza wa jalla kwako wewe. Maanake ni kwamba ukitaka kujua utukufu wa Allah katika maisha yako utaujua kupitia dua. Maanake ni kwamba kama humuombi Allah azza wa jalla, basi kamwe kamwe hauwezi kujua utukufu wa Allah azza wa jalla kwako wewe. Na haya tunayapata katika maneno ya mitume wa Allah azza wa jalla. Allah ndani ya Qur'an amewasifu mitume wake ya kwamba akisema kwamba innahum kanu yad'unana raghban wa rahaba. Mitume wa Allah azza wa jalla walikuwa wakimuomba Allah azza wa jalla katika hali ya kuokopa yale ambayo Allah azza wa jalla anayo, manake moto na adhabu, na katika huyo huyo muda wanataraji pepo, neema za Allah azza wa jalla. Manake ni kwamba mitume wa Allah azza wa jalla wao walivyojua utukufu wa Allah hawakuacha kumuomba abadan katika maisha yao. Kwa hivyo fadhila katika fadhila za dua ni kwamba utukufu wa Allah azza wa jalla katika maisha yako utaufahamu kupitia nini? Ad-dua. Nyingine fadhila miongoni mwa fadhila za ad-dua ni kwamba Allah azza wa jalla yuhibbu an yasma abdihi au an yasma ibadihi. Allah azza wa jalla anapenda mno kuwasikiliza waja wake, kuwasikiliza waja wake wakimuomba. Allah anapenda mno mno sana. Tena katika huyo huyo muda ambao Allah azza wa jalla anapenda kutusikia mimi na wewe tukimuomba, ya kwamba mimi na wewe ni mafakiri mno kwa Allah azza wa jalla. Inafahamika mtu kama ana mambo mengi sana, anapenda kuona watu wanamkimbilia wanamfuata, lakini Allah yeye si hivyo. Allah azza wa jalla anajua kama mimi na wewe hatuna, lakini akatuhimiza tumuombe Allah azza wa jalla. Kwa sababu gani? Anapenda sana, anapenda kumsikia mja wake akimuomba, akimuomba kila mara, kila wakati, kila muda. Dalili ya haya maneno, hadith mashhuri sana kapokea Abu Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu inda al-Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo ni hadithi al-Qudusi, Allah azza wa jalla akithibitisha namna ambavyo sisi ni wenye kuwa na haja mno na Allah, na Allah anapenda kumuomba Allah. Allah anapenda sisi tuweze kufanya kumuomba, anapenda kumsikia mja wake awe ni mwenye kumuomba mno mno tena sana. Akasema katika hiyo hadithi al-Qudusi ya kwamba Ya ibadi kullukum dalun illa man hadaitu fastahduni ahdikum, enyi waja wangu nyote mmepotea nyote isipokuwa tu yule ambaye niliyomuongoza, basi niombeni uongofu na mimi nitakuongozeni. Allah akasema nini? Niombeni, tumuombe Allah azza wa jalla. Kisha akasema kwamba ya ibadi kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, enyi waja wangu nyote nyote mna njaa, nyote mna njaa isipokuwa yule ambaye nimempatia chakula akala. Kwa hivyo niombeni nikupeni chakula, niombeni. Huyo ni Allah. Kwa hivyo hadithi ni ndefu, inaendelea mpaka chini. Haya machache yanaonyeshana kwamba Allah anapenda mno mno zaidi na zaidi kutusikia mimi na wewe tukifanya nini, tukiwa ni wenye kumuomba kwa mara nyingi, kila siku, kila muda. Allah anapenda sana. Kwa hivyo usijikoseshe kheri hizi za kumuomba Mola wako ambaye anapenda kukusikia wewe na mimi tukimwomba kila wakati, kila siku, kila muda. Usikate tamaa na kumwomba Allah azza wa jalla, kwani jambo ambalo Allah azza wa jalla analipenda. Na fadhila za dua bado zaendelea, unataka kuzijua zingine, tukutane tena katika kipindi kifuatacho. Allah azza wa jalla atuwafikishe na atuoke katika usalama na amani na atuhifadhi. Kwa hayo machache tunasema wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shamsuddin TV, nuru kwa umma.